Mara nyingi
A week later,
baada ya wiki
people will not remember even what was that.
watu unakuta hawakumbuki ni nini kilikuwa kinafundishwa, na huwa hawatendei kazi kile walichojifunza.
And they are far, far away from practicing this. But we would like to be different, yep.
Lakini tunatamani leo tuwe tofauti,
First of all, set a goal to grow every day.
kuweka lengo la kukua kila siku.
Say to yourself, I would like to be like Jesus.
Jiambie kwa mfano kwamba ninataka niwe kama Yesu.
Amen. What's this mean?
Je, hii inamaanisha nini?
In Luke 2:52, we read, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man.
Ukisoma kitabu cha Luka 2:52, na Yesu akakua katika hekima na kimo, akiwapendeza watu na Mungu.
Amen. If he grew, how I need to grow.
Ikiwa Yesu alikuwa, je, si zaidi na mimi kutamani kukua?
Amen. Second thing, have a time and place to grow.
Jambo la pili, uwe na muda na mahali pa kukulia.
Even in prison, the Apostle Paul wanted to create an environment to grow by asking that the Word of God and another books would be brought to him while he was there.
Tunaona katika kitabu cha Timotheo, Paulo akiwa gerezani akitamani, hata kama alikuwa gerezani alitamani kukua, maana tunamuona akiagiza vitabu mbalimbali wamletee kule gerezani ili aendelee kusoma akiwa mle ndani.
There is no excuse, no excuse, no situation, no circumstances.
Kwa hiyo hauna sababu yoyote ya kutotamani kukua.
We can always learn. Amen? Yes.
Kwa hiyo lazima tutafute namna yoyote ile ya kukua.
Use your phone, smartphone if you have it. Listen to audio lessons.
Tumia simu yako, nunua vitabu, sikiliza maujumbe mbalimbali kwenye simu, soma vitabu.
Read books. Read books. Dr. John Maxwell advised 2 books in a month. 2 books in a month.
Huyu John Maxwell anashauri kwamba kila mtu anapaswa kusoma vitabu viwili kila mwezi.
Start from one. Try, try. Small one, good one. Start from the Bible. One chapter a day.
Anza na Biblia, soma sura moja kila siku,
Maybe later on will be one book a day.
na wakati mwingine utaweza kusoma sura nzima au kitabu kizima kila wiki.
Amen. It's a source of wisdom, source of life, source of
Tafuta hekima, chota hekima na maarifa.
its fulfillment. Amen.
Amen.
Meet people. Set up one key meeting with someone you can learn from each every month.
Kutana na watu ambao, panga kukutana na watu ambao wanaweza kukufundisha kitu kila mwezi.
Just grab the bishop and teach me, teach me, brother, teach me, Bishop Ezekiel, help me, I would like to talk.
Kamate mchungaji wako, mwambie nifundishe, nisaidie, nataka uniambie kitu, nifundishe kitu.
Go to your leader, go to your mentor, go to
Nenda kwa viongozi wako, walezi wako, au mababu zako, wazee wako.
maybe grandfather, if he's authority for you, and try
Tafuta hekima na maarifa.
to grow. Third thing is save what you learn.
Jambo la tatu, tunza unachojifunza.
It's huge advice in Ecclesiastes 12.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 9 hadi 11 kinashauri
If you learn something, capture it, label it,
kwamba unapojifunza kitu kitunze,
file it where you can find it again.
kiandike kwenye kitabu, kwenye daftari, kama ninavyoona baadhi hapo akiandika baba.
Then if you made notes today,
Na ukiandika kile unachojifunza,
just back to them tomorrow.
rudia, soma tena kile ambacho ulikiandika.
And three days later,
Baada ya wiki mbili, wiki tatu,
maybe even the Holy Spirit will show you something else, something deeper, more.
yawezekana siku hiyo ukisoma Roho Mtakatifu akakuonyesha vitu vingine vikubwa zaidi.
Of course, check it with the God's Word. Okay.
Lakini pia uendelee kulinganisha na neno la Mungu.
This is a good thing to ask questions. Oh, did they really teach this? Is Bible telling the same?
Ni
Oh, I need to check it.
vizuri unaposoma vitu ulivyofundishwa kuendelea kuvitafakari kwa kulinganisha na maandiko ili uone kama vinafanana na neno la Mungu.
And you will see, and Holy Spirit will help you. And fourth thing, and last thing, how to keep your discipline in growing.
Na Roho Mtakatifu atakusaidia.
Kwa hiyo itakusaidia katika nidhamu yako ya ukuaji.
Maybe even most important,
Na jambo la nne ambalo ni muhimu, fanyia kazi kile unachojifunza.
apply what you learn. Apply what you learn. We read, and maybe you can read only Swahili. It saves our time. James,
Kuna kitabu kwa mfano, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza.
Book of James 1, 22 to 25.
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza tutasoma 22 hadi 25.
To 22, 20, 25.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25 nitasoma. Biblia inasema 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa na heri katika kutenda kwake.
Amen. Amen. Review notes, review quotes,
Kwa hiyo uendelee kupitia zile notisi zako ulizosoma, zile nukuu zako muhimu ulizoandika.
share with others.
Na njia nzuri nyingine pia ni kushirikisha kile ulichojifunza na wengine
Live it in front of others.
na ukiishi mbele za watu wengine au uwakumbushe.
Or remind them. Maybe you are here together with some other members of your team, leadership team,
Pengine upo hapa na washirika wenzako au na wenzako katika uongozi,
and you notice the week later that someone else totally forgot about those rules.
na pengine utaweza kukuta mwenzako kashasahau kabisa alichofundishwa leo.
Just come to him and say, let's do it.
Kwa hiyo njoo kwake, ndiye mfundishe.
Do you remember? Do you remember? It works.
Unakumbuka kile tulichofundishwa wakati ule? Hebu tujitahidi fanyia kazi.
It works. It worked in Daniel's life.
Kilitumika katika maisha ya Danieli na akilimfanikisha Paulo.
It worked in Paul, apostle life. It's good to grow.
Kwa hiyo ni kizuri. Kumbuka kukua,
Keep going, keep going.
endelea, songa mbele,
Let's follow Jesus Christ together.
tumfuate Yesu pamoja kwa utukufu wake, kwa utukufu wake,
For His glory. For His glory. Because we are His ownership.
kwa sababu sisi ni miliki yake. Kuwe uizame zaidi
Go deeper. One more time. One more time.
mara nyingine tena.
Amen.
Amen.
Okay. Hallelujah. Before we will give everyone certificate, may I ask Bishop Ezekiel to close in prayer and a blessing for us, blessing for the rest of the days of our lives.
Kabla ya kuwapa vyeti, atatubariki, atatuombea baraka na mafanikio katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.